Sasa tunafanya tu kama tunaongea ongea, ila hata tunachoongea hakieleweki.
Hebu fungue, jaribu kuweka flow vizuri au fungua. Nani hata dakika tusije tukadakia wote kwa pamoja.
Mtazamaji wa Mgoli TV, karibu katika kipindi cha Ulimwengu wa Mwanamke, kipindi ambacho kinakujia. Endelea, mimi sinakwambia tu tuongee kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Juma.
Kipindi ambacho kinakujia nini? Kinakujia
Leo Juma ngapi?
Jumamosi, kipindi kinaisha Jumamosi, kipindi kinaisha Jumamosi.
Hii si production tu. Jumamosi saa ngapi?
Jumamosi sijui saa 5 kipindi kitakuwa kinarushwa.
Ndio unasema ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 5. Alafu unaanza kusema mada yetu ya leo inahusu mavazi.
Utaongezea wakati unazunguka utakuwa una
Sasa ulikuwa unataka tukuelekeze nini?
sasa sema tunataka tuongee, shida iko wapi?
Ndio nilikuwa ili hapa nilijua ukweli. Ili nilijua ukweli sijui kumbe mwenzenu nilitaka changu jana alikuwepo.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ulimwengu wa Wanawake, kipindi ambacho kinakujuza masuala mbalimbali ya wanawake, hususan katika nyanja za kisiasa, kijamii ama kiuchumi. Utaweza kujua vitu vingi kuhusiana na wanawake na pamoja na kujifunza. Kama wewe ni mwanamke au ni mwanadada ambaye unatazama hichi kipindi, utaweza kuweza kupata madini mbalimbali au maarifa mbalimbali kutoka na hichi kipindi, kutokana na mada mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea hapa na kuzijadili. Na langu jina ni Arafa Ngondai, lakini sipo peke yangu, nipo na watangazaji wenzangu Telesia Kipangula pamoja na Matilda Emilio. Tupo hapa kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali. Leo mada mezani ni kwa nini baadhi ya wanawake hupenda kuvaa mavazi yasiyokuwa na maadili. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua sababu hasa ni zipi.
Labda mimi hapo naweza nikasema sababu ambayo inawafanya wanawake wapende kuvaa mavazi mafupi au mavazi yasiyo na maadili ni kama vile unakuta labda ameona msanii fulani mtandaoni kapendeza, kavaa nguo fulani fupi inaonyesha maungo yake ya mwili, umeona eh? Kuna ile unakuta amevaa nguo inaonyesha mwili mzima yani.
Ndio.
Yaani ni sehemu tu, baadhi ya sehemu ndo zimefichwa, lakini mwili mzima upo nje.
Upo nje.
Anaona yule pale kapendeza, basi na yeye anafanyaje? Anachukua hela anaenda dukani, anaenda kununua nini? Hilo vazi avae ili afanyeje? Apendeze.
Apendeze.
Lakini pia kitu kingine ambacho mimi naweza nikasema kinamfanya msichana au mdada akavaa nguo zisizo na maadili, unakuta inambana sana au labda ni fupi sana, ni ile unakuta kufuata mkumbo.
Nikukatishe hapo hapo uliposema kuwa mtu amemuona labda msanii fulani. Umenikumbusha kipindi ambacho nilikuwa nasoma form 4 hivi nadhani. Basi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, tulikuwa tunatembea zetu tunarudi nyumbani tunapiga piga story, akaanza kuniambia yani mimi nimemuona sijui Nandy amevaa kinguo nimekipenda, kwa hiyo nitaenda kukinunua. Sasa nikasema kwa basi hapo nimekubali kabisa na hilo swala kuwa ni vile.
Kwa sababu wengine wanavutika ile kumuona msanii amependeza, lakini kuna wengine labda anafanya hivyo ili kuonyesha mwili wake, kwa
Ndio.
Kwa tunasema mtindo na staili ya maisha.
sababu kuonyesha uzuri au shape ya mwili wake watu waione,
Eh.
Ndio.
jamani, mimi nimebarikiwa shape leo, anaenda kununua nguo.
Kwa mtindo na staili za maisha ambazo wanafanya wasanii ndio unatupelekea sisi kuweza kuiga hiyo tabia ya kwamba
Umeona, labda anaweza kaona labda yule msanii amevaa vile imemchora shape, na yeye akasema na mimi nataka shape yangu ionekane kwa watu, umeona?
Ndio.
Basi na yeye ataenda atanunua ile nguo, atafanyaje?
eh.
Ataivaa ili shape yake ionekane, umeona?
Ataivaa. Ndio.
Au labda miguu ionekane, au kuna kitu fulani anataka kukionyesha kwa watu, watu wakione, umeona?
Mm.
Ndio hiyo sababu ambayo ninaiona mimi hapa.
Lakini kwa upande mwingine unaweza kusema mtu maybe labda ana rafiki zake wapo hivyo, yani kundi lake ambalo yupo nalo labda lipo hivyo.
Mm.
Kwa mfano wanapenda kupati, wanapenda kuvaa nguo hizo, yeye Ndio.
Wanaenda unakuta wameenda labda disco sehemu kuna birthday labda rafiki zake wanavaa hayo mavazi, lakini kuna mavazi ya kuvaa kwenye birthday na kuna mavazi ya kuvaa ukiwa kawaida au kazini au ukiwa kwenye harakati zingine, umeona?
Ndio.
Kwa hapo tunazungumzia mtindo wa maisha ya mtu mwenyewe ambayo anajiamulia
Lakini
Ndio.
kutokana na watu ambao wanaishi nao mwenyewe
lakini kuna wengine
Anaishi nao jamii ambayo inamzunguka.
kutokana na jamii inayokuzunguka.
yanayozunguka. Lakini mi naona ni mwanamke mwenyewe tumejipa uhuru uliopitiliza.
Mwanamke mwenyewe.
Kivipi? Hebu kwanza tudadavulie hapo.
Yaani unajua kama mtu unajua kabisa na hapa naondoka na yaani uhuru uliopitiliza nazozungumzia kivipi? Mtu ujipi limitation wewe mwenyewe. Ni lazima ujiwekee mipaka yako. Hii nguo fulani, hii nguo fulani ya kuvaa hapa, ya kuvaa hapa. Lakini tunakuwa tunajipa uhuru ambao hata sehemu zingine hazihitaji nini? Hazihitajiki kuwa na uhuru.
Hazihitaji. Ndio.
Mfano unakuta mtu hii ni nguo labda ya kuvaa labda kwenda kwenye masherehe. Lakini utakuta mtu anavaa anazunguka nayo, yuko anaenda nayo kazini au anaenda nayo sokoni. Sasa si ndio uhuru wenyewe uliopitiliza? Ni lazima sisi wenyewe ajiwekea limitation ya kusema hapa Tujiwekee hapa tunavaa nguo fulani na hapa Tunajipa uhuru uliopitiliza, alafu na uhuru wenyewe tunajiona ni swala nini?
Ndio. Hapa tunavaa nguo fulani.
Ni swala la kawaida. Mwisho wa siku hatujui kitu ambacho tunazalisha.
Lakini sasa hapo Mati, unajua hapo unaposemea limitation, kuna wengine limitation wanazo. Lakini kuna mwingine anasema hivi limitation yake yeye ni nini? Nguo hii hapa labda tuseme ni ndefu.
Ndio.
Anaivaa labda kanisani tu. Au labda kazini tu.
Ndio.
Akitoka tu kanisani ila ametoka au akatoka kazini, yani basi anaingia kwenye kiwalo kingine cha kuonyesha maumbile.
Chengine
Ndio maana nikasema tunajipa uhuru uliopitiliza kwa sababu gani?
Lakini hapo pia
Yani kama unajua kabisa nikivaa nguo fupi hapo nje nitakutana na mtoto.
Ndio.
Lini ataiga kutoka kwangu?
Hapo lazima ataiga.
Ila unajua wimbi kubwa sana la wanaovaa mavazi ni wadada, yani wale miaka 20 na 18 mpaka 28 pale.
Miaka 18 mpaka 20 na kitu pale.
Kweli wimbi kubwa ndio lipo hivyo.
30 huko sijaona wimbi kubwa la kuvaa hivyo, ila 28 mpaka 18 hapa.
Hapa katikati hapa.
Ni kipindi ambacho mtu anakuwa anapita kule, unasema kipindi cha ujana ni maji ya moto.
Katikati hajali. Kuna mwingine hajali kwamba hapa nipo kanisani naenda wapi, lakini yeye anavaa tu. Kuna mwingine anapanda kwenye basi amevaa hiyo sketi jamani, mpaka unasema jamani.
Ni fupi.
Ni
Sasa
Unaanza
kweli.
utakuta amekaa hapo, wazee wapo humu ndani ya gari wanakaa tu hiyo siku, yani kusema ukweli.
bora awe amekaa amesimama. Unajua kwenye daladala sote mtakaa.
Ndio.
Kwenye daladala unakuta amesimama amevaa ile nguo yake, alafu kuna watu mle ni wana heshima zao wapo kwenye magari, umeona eh? Amevaa nguo yake na ile gari inaenda yani ikitingishika gari basi.
Hapo hapo umenikumbusha kitu, umenikumbusha hiyo siku nimepanda zangu kwenye gari sasa. Natoka zangu hapo Malimbe naenda zangu wapi? Nyegezi Kona. Humu kwenye gari huyo binti hiyo nguo ambayo amevaa, ukiangalia kwenye gari kuna wazee ambao wana maadili wamekaa tu wanamwangalia. Wakamfanya mada wakaanza kujadili. Hivi kabisa kizazi cha siku hizi kweli kabisa wanavaa hivi, hii inakuwaje labda?
Na asilimia kubwa hata ukifuatilia kwenye vyuo vingi, asilimia kubwa ya wanachuo uvaaji wao sio mzuri.
Ndio.
Na mimi mpaka najiuliza ni kwa nini wanachuo wanapenda sana kuvaa nguo fupi hivi. Wanachuo ambacho kinawapelekea wavae sana nguo fupi, kuna mikumbo, kuna kutaka na marafiki wengi, nipate kuwa na mpenzi, inabidi nifanyeje? Avae kama
Kuvaa nguo
Nivae
wanavyovaa nini,
ambayo haina
wengine.
wanavyovaa wale wenzao.
maadili.
Juu wa hizi nguo fupi kwa wadada au kwa wanawake sasa wanachuo,
Ndio. Ndio.
Ndio.
madhara ni makubwa stekwa, na asilimia kubwa ni nini? Ni wadada. Kwa nini? Sababu ni hiyo hapo ya kufanyaje, kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maumbile yao, ambayo inafanya mtu au mkaka akaweza kufanyaje, kutamani.
Kuvaa nguo fupi.
Amemaliza chuo sasa, uko baadaye, kwa sababu kuna wengine wakivaa hivyo haishi tu kuvaa hivyo, anajirekodi.
Anajirekodi.
Utamkuta anajirekodi, anapost TikTok.
Masuala ya utandawazi.
Ndio.
Utandawazi huo, anapost TikTok, anapost Instagram, anapost Facebook.
Pasipo kujua kule kuna watoto ambao wanaweza kaangalia, au kuna
Pasipo
Lakini tukiachana na watoto.
watu wazima wamezidi umri wanaweza kaangalia hiyo video ambayo anairusha kule na nguo ambazo alizovaa. Kuna namna moja nyingine inaweza kumpelekea.
Tukiachana pia. Tukiachana na watoto na watu wazima ambao wanaweza wakaangalia, lakini sisi umri unaenda, sio kama kila siku tutakuwa tu sister du dada nini.
Umri ni namba na namba irudi nyuma, inazidi kusonga mbele.
Ehe, ehe. Ndio. Sasa zile rekodi zako ambazo unavaa nguo zako zisizo na maadili, unajirekodi, unaposti, haya, mwisho wa siku umekuja kuwa mama wa mtu au baba au
Unaposti. Sasa si
So mama
mama.
bora ile unakuwa tu mama wa mtu. Unakuwa mama una ile cheo.
Ndio.
Labda ukaja kwa waziri, umeona? Labda ukaja ukaolewa na mchungaji, wakasema he, hivi mke wa mchungaji ndo alikuwa anafanya hivi?
Ndio alikuwa hivi.
Teresia, tunapozungumzia cheo, cheo sio kama eti uongozi, yani uongozi sijui upewe serikalini hapa.
Au
Unajua hata kama mama nao pia ni cheo, unaelewa?
Ni cheo, ndio kweli.
ni cheo ndio.
Kuwa mama ni cheo, unaitwa bibi, unaitwa mama mdogo, iko anapojifinishi.
Ni cheo.
Kwa sababu wewe unapozungumzia kuna mwingine haitwi hivyo.
Na hapo sasa huo uvaaji unakuja kuharibu watoto huko baadaye, kwa sababu wenyewe hii mitandao, unajua kitu kiposti mtandaoni kinaishi.
Ndio.
Ndio.
Kinaishi.
Wewe unaweza ukafuta kwenye peji yako, lakini kipo. Mimi naweza nikaingia nikaona kinakaa.
Watu wanakihifadhi.
Kwa hiyo unakuta baadaye huko baadaye wamekuja wameangalia wakaona, hii mama, huyu mama zamani alikuwa anajiposti hivi, au labda ulikuwa umeenda huko disco mkaenda mkajirekodi umevaa mwenyewe zile nguo ambazo tunaita vimini, kuna zile mini skirt ambayo
Ndio.
Hata mimi gauni nazo.
unavaa inaishia maeneo fulani hivi, si unajua imeanzia hapa alafu haina mikono, ipo half.
Ndio.
Kwa mtu anasema amevaa half naked, yani unavaa nusu uchi, unaenda zako mwenyewe unajirekodi, unacheza, unaposti. Baadaye mtoto anakuja anaona sio nzuri hiyo
Na Teresia, kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi ni kizazi ambacho kinapenda kudadavua.
cha sasa hivi.
Mama yangu maisha yake ya ujana
Na hapo niongezee tu kitu.
Kwa mfano ndio mzazi mtoto wake ameona hiyo video yake ya huko zamani, uweze ukamweka mtoto kwenye maadili mazuri, kwa sababu atasema wewe, mbona ulikuwa unafanya zamani? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kumweka mtoto katika mstari ambao umenyooka, kwa sababu wewe tayari umemuonyesha rekodi zako huko nyuma, hata kama hujamuonyesha kuna sehemu kaziona.
Na hapo inakuwa itakuja kukuia ngumu wewe kama mzazi kuja kumwelewesha mwanao kwamba mwanangu usivae hivi, mwanangu acha kufanya hichi. Itakuwa ni ngumu kwa sababu tayari ashaona mtandaoni, mama mbona wewe unafanya?
Ndio.
Umeona? Wewe mwenyewe inakufunga. Namzuia mwanangu asivae mavazi mafupi, lakini mimi nilikuwa navaa huko nyuma na evidence ipo mtandaoni, mtoto anaweza akafanyaje?
Navaa.
Anafungua anaona.
Anaona.
Akaiona. Lakini pia unajua huu uvaaji wa haya mavazi mafupi ilibidi watu au wadada, wasichana au wanawake waelimishwe, kwa sababu inaweza kuwaletea madhara hata kwenye kuja kupata kazi au kuja kuomba ajira.
Kwa hiyo Teresia, unapozungumzia hapo elimu waelimishwe, ina maana kuna baadhi ambao wanavaa mavazi yao ambao hayana maadili, kwa kusema kwa ukosefu wa elimu, yaani hawana ile elimu.
Sasa Unakuta mwingine ameiga tu, amefuata mkumbo wenzake wamevaa na yeye akafuata, asijue madhara ya ile kuvaa vile. Yeye anaona tu amependeza, akatoka, watu wakamuona amependeza, akapiga picha akaposti, lakini inakuja kumkosti siku amemaliza, labda kama alikuwa mwanachuo, siku amemaliza chuo, amegraduate, ameenda sasa na vyeti vyake kwenye ofisi fulani kwenda kufanyaje, kuomba kazi. Unaenda kuomba kazi, lazima tu wataingia kuangalia peji zako huko nyuma, maisha ambayo ulikuwa unayaishi wewe mwenyewe unayajua. Wakisema waingie, watakachokikuta huko
Ndio nakwambia tupe jina lako la mtandao wa kijamii unatumia nani?
Inakuwa inakugharimu.
Unaogopa mimi akaunti zangu.
ilikuwa
Unaanza kuzunguka zunguka.
Maana wanaogopa wasije wakapungua, wanakuta mambo ya ajabu, wanakwambia ndio huyu, unashindwa hata kujieleza.
kwa hiyo uvaaji huo kwa kweli sio mzuri, inabidi waache, kwa sababu itakuja kuwakosti, kuwakosesha kazi.
Ndio.
Unaweza wakakufukuza huyu mtu, wakikuangalia CV yako nyuma, wanasema huyu mtu tukimweka kazini kwetu, hapana, atatuharibia wafanyakazi wengine, umeona, au atatuharibia CV ya ofisi, atatuharibia CV ya kiwanda chetu, umeona, ya kampuni yetu. Kwa hiyo hapo inakuja kumfanyaje, kumfanya akaweze kuishi maisha magumu, hata kama alikuwa ameperform vizuri chuoni, GPA inasoma vizuri na ana uwezo, kwa sababu tu ya yale mavazi au ule muonekano uliokuwa nao nyuma, unaweza kumkosesha kazi,
Ndio.
Kwa mtindo wako wa maisha ambao unautengeneza leo ndio utatafsiri kesho yako.
ndio utatafsiri kesho
Utatafsiri kesho yako.
Kwa hiyo jinsi unavyovaa leo nguo vifupi ndio utatafsiri kesho yako jinsi ilivyo.
yako. Yani ni nasoma, unasoma na mimi leo hii si tupo hapa tunafanya kazi, afu najua Mati kipindi cha nyuma huko tukiwa tunasoma, mambo yake yalikuwa sio poa.
Ndio.
Labda nikisema mambo yake yalikuwa sio poa, yani yeye uvaaji wake, mfano ametoka akienda party, lazima arekodi post. Uvaaji wake ulikuwa hivi na hivi, hata darasani alikuwa anavaa nguo za nini, za nusu uchi. Mimi hata kama ukaja kuniomba kazi, kwa kweli mimi mwenyewe hata kama ulikuwa rafiki yangu itakuwa ni vigumu kwa sababu nakujua.
Itakuwa ni vigumu kumpa. Itakuwa ni vigumu.
Na wewe kukutetea kampuni isije ikateketea. Maana pale ukishindwa wewe kuchagua mtu ambaye atakuwa bora, ataonyesha maadili kwenye kazi yako, tayari unakuwa unateketeza kampuni.
Ndio. Ndio.
Maana hatahesabika mfanyakazi, ni kampuni nzima.
Nateketeza kampuni.
Watasema yani wafanyakazi wa sehemu fulani wavae nguo zenye maadili.
Kampuni hawavai nguo za nyumbani. Alafu unajua kwenye hiyo kampuni wanaingia watu wa vyeo tofauti tofauti na wa miaka tofauti tofauti, wanaingia watoto, wanaingia watu wazima, wanaingia watu wenye vyeo vyao. Wanakukuta wewe mfanyakazi umekaa pale, lakini nguo ulioivaa.
Lakini tunazungumzia kuna wale wafanyakazi, kuna mwingine akamwambia kampuni yetu sisi inaturuhusu tuvae hivi.
Haina maadili.
Sasa hiyo hapo ushasema kampuni inaruhusu.
Kama kampuni inaruhusu, lakini sidhani kama kuna kampuni ambayo inaruhusu kuvaa nguo ambazo hazina maadili kupitiliza.
Na mimi siamini kwa kweli kwamba kuna kampuni hiyo inaruhusu uvaaji wa nusu uchi.
Kuna kampuni ambayo inaruhusu, ndio.
Labda
Mfano
Ya nusu uchi.
tuseme hapana.
wale mabaa mwingine anaruhusu hivyo.
Sasa ushasema
Ushasema hivi baa inaingia kwenye kampuni jamani.
baa sio kampuni. Hapana, baa sio kampuni. Alafu unajua baa wanavaa vile kwa sababu tayari uvaaji wao ule pale ni sehemu ya kuingiza kipato.
Ndio.
Mavazi ya baa yale ni sehemu ya kuingiza kipato.
Ya kuingiza kipato.
Huwezi ukawaambia wafanyakazi wa baa wakavaa magauni marefu.
Wavae magauni marefu, hapana.
Hapana, unaangalia na kazi yenyewe. Hiyo kazi ya baa ile pale tayari inaonyesha ni kazi ambayo hata mfanyakazi inabidi avae nguo za kuvutia
Wateja.
Wateja.
wateja. Kwa hiyo na wewe huwezi ukaenda baa umevaa suti.
Ndio. Ila oh.
Umevaa suti au umevaa gauni refu ambao huwa unavaa wapi? Kanisani. Au ambaye mtu anavaa anaenda wapi?
Kanisani.
Labda anafanya kazi kwenye kampuni, hawezi akavaa na mtu anaye.
Ndio tunapozungumzia mwingine anasema hivi, oh, mimi kampuni yangu inaniruhusu na mimi
Ujue mimi nilikuwa nawaza.
Hapana.
nifanye mambo mavazi hivi hivi.
Hapana.
Yaani kuna mtu mwingine ndio anatengeneza no kichwani anatengeneza hivi. Mimi kampuni inaniruhusu na uniambie kitu kuhusu masuala ya nivae nguo ambazo hazina maana.
Hapana, sidhani kama kuna kampuni ambayo inaruhusu wafanyakazi wakavaa nusu uchi au kuvaa mavazi yasiyo na maadili, kwa sababu hata hivyo watakuwa wanashusha brand ya nini ya kampuni, itakuwa inashuka, kwa sababu wewe, mimi nina kiwanda afu ni kuajiri,
Ambayo inaruhusu nadhani brand ya kampuni.
Mm.
unanivalia mavazi ambayo hata mteja akija pale kwa kweli anaweza kukosa ule amani, hata kujiamini, kwa sababu muda wote unakuwa unakuona huyu amevaaje, unakuwa unamharibia, umeona?
Mm. Mm. Vipi mbona amevaa hivi?
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kampuni inaruhusu.
Ndio. Nguo ambazo ni chini ya magoti. Zile ni sawa, zile unaweza ukavaa. Sasa nikapata na mshtuko kidogo, hivi kampuni gani hizo? Lakini pia tukiongezea kwenye swala la madhara kuvaa nguo fupi, kutoheshimika. Mtu ukiwa unavaa nguo fupi watu hawawezi kukuheshimu.
Ehe. Hawezi kukuheshimu.
Kwa mfano, unapita huko njiani umevaa nguo fupi, unakutana na wazee wenye wa makamo wenye heshima zao, hata kwanza hata yani hata watakuwa hata wakuonyeshi ule ushirikiano.
Mm.
Au kwa mfano umeenda kufanya kazi labda sehemu, umevaa hicho kinguo kifupi hivi, unadhani mtu atakupa ushirikiano
Mm.
Hawezi akakuheshimu kwa sababu tayari
kweli?
Eh.
anaona yani huyo mtu mwenyewe, wewe ni wewe mwenyewe tu hujiheshimu.
Mm. Ehe, ehe.
Unajua heshima sio kumheshimu tu mtu, kuna heshima ya mavazi.
Ndio.
Hasa mtu anaona kabisa wewe mwenyewe tu uvaaji wako tu inaonyesha kabisa kujiheshimu, hauna maadili.
Mm.
Yaani unapovaa
Hawezi akakuheshimu.
Hawezi
ndivyo unavyojitambulisha wewe mwenyewe, unajitafsiri wewe mwenyewe.
jitafsiri, ehe,
Identity inatambulika kutokana na mavazi unayovaa.
na mavazi.
Unajua wewe mfano,
Unaenda kwa mzee pale, ukuta mzee wa miaka 80, baba hebu toka.
Wakati umevaa vitu havieleweki, unadhani atakusikiliza?
unajua mfano mimi leo hii
Hawezi.
Eh.
labda ulivyovaa wewe hivyo,
Eh.
Mm.
alafu kesho nikakuona umevaa nguo ya nusu uchi. Yani ni tofauti ninavyokuchukulia hivi sasa hivi na nitakavyokuchukulia ambavyo nimekuja kukuona baadaye umevaa ile nguo
Mhm. Utakuta ni tofauti,
Mm.
ni tofauti, yani tofauti.
ni tofauti.
Hivi naweza nikajua huyu mtu anajiheshimu, lakini nikija kukuona umevaa kwenye yale mavazi, kwanza nitakutafsiri vibaya, aidha malaya, unajiuza au unafanya kazi nini ba ni barmaid, sijui wanaita barmaid, wale wanafanya kazi ba sio barmaid.
Mhm. Ndio.
Naweza nikakutafsiri hivyo, lakini ukivaa hivi mimi siwezi nikakutafsiri vibaya.
Mm.
Nitaweza kukutafsiri kwamba huyu mtu anajiheshimu, ana nidhamu, na mimi pia naweza nikakuheshimu, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mitandao leo hii watu wanavyojiposti hivyo, wadada wanajiposti, anajirekodi mtu amevaa nusu uchi, labda anatembea barabarani, unakuta hadi mtoto akiiona ile anashangaa, hey, huyu amevaa hivi na ameposti.
Ndio.
Anasema, hey, huyu amevaa hivi na anatembea nje.
Mm.
Mtoto mwenyewe anaona sio kitu kizuri au sio kitu cha kawaida kuona mtu amevaa hivyo na akatembea wapi?
Mm.
Barabarani. Lakini wewe umevaa unatembea, unazua taharuki.
Kwa hiyo unakuwa unafanya uzalishaji kwa niaba ya wengine.
Mhm.
Unafanya uzalishaji kwa niaba ya
Unafanya uzalishaji kwa niaba ya wengine, kwa sababu unajua mwanamke au ile ana represent wanawake wengine.
Eh. Mm.
Kwa mimi naweza labda tunaweza tukawa tumekaa humu ndani, labda tuseme tuna kikao au mkutano,
Mm.
Ndio.
uvaaji wa kiongozi wetu pale mbele, labda akaenda akaongea akapresent, yeye ana present kwa niaba yetu tuliokaa huku ambayo tunamsikiliza.
Mm. Ndio.
Ndio.
Uvaaji wake yeye utatafsiri kwamba watu waliokaa humu ndani wanaheshima kiasi gani, ni robo au ni watu wa level gani?
Mhm. Kiasi gani au ni watu wa level gani?
Kwa sababu ile unaweza kukuta kiongozi aliyeko mbele amevaa vizuri, labda suti au amevaa mavazi ya heshima.
Mm.
Mhm.
Sio kawaida au sio rahisi kuona tulokaa huku tumevaa nusu uchi.
Ndio, haiwezekani.
Hapana.
Kwa hiyo maana nazungumzia hata upande wa kusema wa baa kanisani au msikitini, lazima kunakuwa na mavazi fulani.
Mhm.
Kwa hiyo tukiona mtu amevaa kinyume na maadili, hususani akiwa labda kanisani au msikitini, lazima tutakuwa
Ndio.
Kwanza utaanza kumhukumu,
tunashangaa yaani, mbona umevaa
Tutakuwa tuna ehe,
huyu ana shida gani huyu?
vazi, yaani kuna shida gani? Mbona umevaa ni hili vazi ulilovaa,
ehe,
Yaani hapo
yaani halistahili mahali ulipo.
halistahili mahali ulipo.
Yaani angalia wenzako, unaona wengine, wewe ni wewe ujione una utofauti na wengine.
Mm. Kweli.
unajua hiyo hapo unavyosema kanisani au msikitini mtu akavaa hivyo. Kuna siku mimi nilikuwa nimeenda kanisani,
Mm.
Mhm.
kuna ule muda wa kufanya wa kutoa sadaka.
Mhm.
Mm.
Tumeinuka tupo kwenye mstari tunaenda wapi?
Mm.
Kutoa sadaka mbele. Sasa kuna huyo dada jamani,
Mhm.
Mm.
yani sijui ni kwa nini wadada wanapenda kuvaa hivi. Kuna huyo dada aliinuka naenda kutoa sadaka, kavaa gauni huku juu sawa, ina mikono ni membamba tu,
Mm. Mm.
Mhm.
mikono membamba, ila kuko wazi. Kaivaa hiyo gauni yake anaenda, ni fupi.
Mm.
Ni fupi afu ina mpasuo. Kwa hiyo inaonyesha hadi nguo zile ambazo mfanyaje amevaa ndani.
Amen.
Lakini kuna mama mmoja huyo, yani ile siku niliumia kwa kweli, mwenyewe niliona aibu. Huyo mama akainuka akatoa kitenge ambacho alikuwa amejifunga.
Akam
Akamstiri
So alimpa kwa sababu alikuwa kwenye mstari anaenda mbele. Huyo mama ndo akamfuata nyuma kwenda kufanya kumfunga.
kumstiri.
kumfunga.
Akaenda mama yule akamfunga kitenge, yule dada akaenda mbele akatoa sadaka, akarudi akarudisha kitenge akaondoka.
Na mwenyewe alikuwa hawazi kabisa, anaenda tu anatoa sadaka vizuri.
Hawazi. Hapo sasa ndio ujue kwamba vazi ambalo alikuwa amelivaa pale sio mahali pake.
Alikuwa sio sehemu yake.
Ndio.
Sio sehemu sahihi.
Lakini kama yeye mwenyewe dada ajitambue kichwani kuwa kuna mpaka mama ameinuka amekustiri tayari, alitakiwa mwenyewe ajishauri kichwani.
Mhm. Ameweza kumstiri.
Yeye mwenyewe ndio maana aliona aibu hata alivyotoa sadaka aliondoka,
Akaondoka.
Akashindwa kuvumilia tayari mama alikuwa
hakurudi kukaa.
Akashi.
kashasogeza ujumbe fulani, yaani hakumwambia kwa mdomo, ila tu matendo yale
Mm.
Kitendo kile cha kwenda kumfunika kitenge tayari
kitendo tu kumfunika.
Kilionyesha.
kikasema ujumbe ambao yule mama alikuwa anamaanisha.
Ndio.
Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba yani wadada wa 18 mpaka 28 au mpaka 30 tuseme, inatakiwa wawe na maadili na waangalie nguo, hii nguo naivaa wapi na nikivaa hii nguo nakuwa namaanisha nini?
Mm. Mhm.
Unajua mavazi mengine yanatafsiri kitu.
Inatafsiri kitu.
Yanatafsiri kitu.
Mavazi mengine yanatafsiri kitu au mavazi yanaweza kukutafsiri tabia yako pia. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, yule dada alivyovaa vile, angekuwa amevaa vizuri, sidhani kama yule mama angeenda kufunga kitenge.
Mhm. Hapana, asingeweza.
Tunaamini hakuna aliye mkamilifu. Pengine inawezekana sawa, kwingine hakuna ana maadili, lakini pale alipoonyesha kitendo cha kuvaa nguo fupi, na wewe ushaonyesha tabia yako ya nje kabisa. Yaani umeonyesha watu ndani
Mm.
Lakini
niko hivi na huku nje pia niko hivi.
Nje nipo hivi.
ile nguo angevaa sehemu kama baa hivi, hakuna angemshangaa, hakuna mtu ambaye angemshangaa.
Isinge.
Kwa sababu ni ambalo ni eneo ambalo linatoa uhuru kwa mtu yeyote kutokana na nguo zake anazovaa.
Na ninavyosema hivyo, angevaa baa hakuna mtu ambaye angemshangaa kwa sababu hata mavazi yao yani ni hakuna limit, vaa unavyotaka vyovyote, na hasa hasa ndio hivyo mavazi mafupi, kwa sababu ukivaa mavazi mafupi ni njia ya kuongeza nini wateja, au ni njia ya kipato, kwa sababu baa yanafanyika mengi.
Mm. Vyovyote vile unavaa. Mhm. Ya kuongeza wateja.
So unaenda unakuta mhudumu wa baa labda amevaa ile nguo ili kuattract nini wateja, kuvutia nini wateja.
Ehe, wateja.
Wateja.
Lakini sasa sio hayo mavazi mafupi yanavalika baa tu. Kuna wale ambao wanavaa hayo mavazi, unakuta kuna wanafunzi unakuta amemaliza pale form ngapi, form 4 au amemaliza form 6, kuna mavazi hayo anaanza nyuma huko alikuwa havai, ila baada ya kumaliza form 4 au form 6 unakuta anaingia kwenye hilo wimbi la kufanyaje, la kuanza kuvaa hivyo.
Mhm. Mhm. Ya kuvaa.
Unahisi ni kwa sababu gani? Kinachopelekea au kuvaa hivyo ni hii kitu inaitwa simu,
Utandawazi.
Kuona.
utandawazi, au kwenye TV labda ameona, umeona, au labda kuna ile umeenda kwa rafiki yako akakwambia twende sehemu fulani, wakaondoka wakatembea, wakaenda labda kutembea hata mjini tu town, wameenda wametembea tembea, wakafika kule labda wametembea wakapitia sehemu ambapo wanauza nini, nguo.
Mhm. Mhm.
Kuna zile nguo zinavalishwa kwenye midoli hivi, ile midoli ambayo unakuta imevalishwa magauni, suruali, sijui shati nini.
Mhm. Kwenye midoli. Aha.
Akaona pale kashati, vile vishati vinaitwa nini, crop top.
Crop top.
Akaona kishati pale mdoli amevaa ni kizuri, lakini ni crop top hiyo, ni fupi ambayo kitovu kina, yani tumbo linakuwa nje, kinaishia maeneo fulani hivi ya mwili.
Mhm. Mhm.
Akasema hii nguo mimi nimeipenda nzuri, angalia yule mdoli alivyopendeza. Of course ukimwangalia yule mdoli ni kweli kapendeza.
Kapendeza.
Kapendeza. Lakini sasa je, maadili yako wewe yanaruhusu kuvaa hiyo nguo?
Yanaruhusu.
Au unavaa kwa sababu umemwona mdoli kavaa kapendeza?
Amependeza. Mi nadhani tu vijana au wadada, yani wapunguze nini kufata utandawazi. Yaani utandawazi ndio ni mzuri kwa sababu umetuletea vitu vingi, vitu vingi vimezinduliwa, vimevumbuliwa, lakini ukifuatisha sana utandawazi pia tunakuja tunapotea.
Na vijana
Kwa mfano kama hivyo vijana mara kuiga huko nje wazungu wanavaa nguo fupi, basi na yeye tena ili na mimi nipendeze nivae nguo fupi.
unajua,
Sasa mwisho wa siku unaharibu asili yako. Sisi Watanzania asili yetu hatuna asili hiyo.
Hatujazoea huo
lakini Arafa, unajua fasheni ni haziishi.
Hatujazoea fashion, lakini zina kiwango
Haziishi.
Kila leo tunaingia lazima
chake.
Yaani ndio maana nasemaje, nasemea haziishi kwa maana gani?
Mhm.
Yaani mdada anaweza kusema hivi, fasheni fulani imetoka, labda ya vigauni, vile vigauni zinazonata.
Mhm.
Unajua kuna gauni sasa hizi zinanata.
Mhm.
Yaani gauni inakushika, yaani unajua inakushika mpaka inakushika kweli.
Inakushika. Ah.
Mtu anasema labda kuna gauni fulani imetoka, mimi ngoja nikanunue, akanunua, lakini hiyo sio nini, sio nzuri.
Mhm. Nikanunua. Ndio.
Na anaweza tena ikatoka fasheni nyingine ipo kwa muundo mwingine, labda ina mpasuo mpaka hapa.
Mm.
Maana kuna yale magauni huku juu limeshuka, lipo vizuri kabisa, yani lipo vizuri, lakini likifika maeneo fulani hivi mpasuo ni umeanzia juu mpaka chini, lakini ni refu, ila mpasuo umeanzia juu mpaka chini.
Mpaka chini.
Umeona, ukivaa ile gauni ndani inaonyesha nguo.
Hasa unakuta mtu anasema labda hii gauni imetoka ni brand, new brand wanasema.
Mhm.
Maana siku hizi watu wanasema tunavaa nguo kutokana na nini? Na
Na
Na brand.
brand, au hata pochi anasema anavaa kutokana na nini? Na brand.
Na brand.
brand.
Hata kama kapochi ni kadogo hakatoshi kitu, hata simu haitoshi, lakini kwa sababu ya brand
Kwa sababu ni brand tu,
Unavaa,
anaenda kununua.
kana ni kitu na fashion.
anaenda kununua, awepo.
Kila fashion lazima ni hapo umenikumbusha kitu Teresa.
Mhm.
Kumzunguka sasa hivi.
Ndio.
Sasa ilikuwa ni kipindi cha mvua. Sasa kuna dada alikuwa ameshona tu nguo ya kigauni.
Mhm.
Gauni hizi kanga hizi, unajua watu wengine wana
Vitenge hizi kanga,
Ndio.
sio kitenge, bora kitenge ni kizito kizito, lakini kanga tunajua tunapozungumzia kanga ni nyepesi, kanga nyepesi.
Kanga nyepesi.
Ehe.
Alikuwa ameshona gauni yake.
Mhm.
Sasa wakati ameshona amevaa ile nguo, sasa mvua ikaja ikanyesha, maskini na Mungu alikosa pa kujistiri, akawa amelowana.
Ikanyesha.
Unavyojua kanga ni nanati.
Mhm. Mhm.
Yaani kavaa kanga tena alafu ikaloa.
Hebu nikuulize vizuri, ni kanga ni kitenge?
Ikaloa. Ni kanga, elewa ni kanga.
Gauni ya kanga.
Zile kanga nzito
Gauni sio kanga nzito, kuna kanga nzito na nyepesi.
na nyepesi.
Sasa alishona ile nyepesi.
Mhm.
Na bwana hakika tena lining ndani, ilikuwa haina hata lining.
Haina laini.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu yani wakaka pana. Mbona ni huyu dada? Ina maana kujua unatakiwa utambue mavazi kutokana na hali ya hewa.
Mhm.
Mbona sasa hicho kivaa? Haipokuwa mkavu, alikuwa ni yuko ukivaa nguo na nguo iko smart, lakini kutokana na mvua hivyo mnyesha na hivi ile alivyoloana.
Mhm. Yuko vizuri.
Basi wakaka kaanza kumchukua pale video, ikabidi tukio wa mama amwambie jamani, hapana.
Mhm. Mm.
Huyu ni yani ni binti tu
Msiwacheni.
Yaani wakaanza kumrekodi.
pengine
Alafu
Mm.
ndio wakaanza kumrekodi.
unajua ni lazima wewe ambayo inaweza ikazua taharuki.
Mhm.
Wewe ndio utakuwa chanzo cha watu kukujadili au wewe ukawa chanzo cha watu kufanyaje?
Ndiyo.
Kutokujadili. Unaweza ukavaa nguo ukapita sehemu watu wakaanza kuku take photo, kukupiga picha.
Mhm.
Kwa sababu wewe umeruhusu.
Wewe mwenyewe ni umetaka, yani hapo huwezi kusema wamenikosea, hawajakukosea kwa kweli, kwa sababu wewe mwenyewe umevaa.
Umetaka.
Ulivyokuwa unavaa hiyo nguo ulikuwa unategemea nini?
Eh. Na wewe mwenyewe ndio umewapelekea wao kufanya hivyo.
Wewe umejiondolea kama vile ujisamini mwenyewe, kwa sababu umejiondolea thamani wewe mwenyewe. Umejiondolea thamani kwanza wewe mwenyewe. Maana kitendo kile wewe ushaona umevaa nguo ambayo haifai, haina maadili.
Mhm.
Tayari mtu afikiria huyu ameshinda kujithamini mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa nani atamthamini? Kwa hiyo unakuta wanavuta
Unajua hapo sasa inabidi tuwape ushauri wa dada au wanawake au hata wasichana wale ambao bado hawajaingia kwenye hili wimbi la kuvaa haya mavazi haya ambayo hayana maadili.
Mhm. Yasiyo na maadili.
Hata wale ambao bado hawajaingia, si watakuwa wanatazama kipindi hichi?
Ndio.
Mhm.
Inabidi tuwaambie kwamba uvaaji wa mini skirt, nguo fupi ambazo zinaonyesha maungo ya mwili sio mzuri kweli,
Mhm.
Ni kweli.
kwa sababu mavazi hayo hapo unaona ile unakuta kuna asilimia kubwa ya wasichana wamefanyaje? Wamefanyiwa vitendo vya ukatili au wamebakwa.
Ndiyo.
Sio kwamba mtu ametoka tu from nowhere akaja akakubaka na umevaa vizuri tu. Unaweza ukawa kuvaa hivyo leo, labda ulivaa siku za nyuma akakuona, akapata nini?
Mhm.
Akapata nini? Yale matamanio, kwa sababu wewe mwenyewe umeutaka yeye atamani, si ndio?
Ndiyo.
Akapata matamanio, ukafika huko mbele au siku nyingine tena akakuona umevaa hivyo, akasema jamani, huyu mdada ni mzuri, ana shape, au labda ameona maungo yako yalivyo. Lazima ipo siku atakufanyia kitu.
Mhm. Ndiyo.
Anaweza kukufuata in peaceful way ukakataa, lakini yeye nia yake lazima atimize. Ashakuona wewe ulivyo, lazima atataka kutimiza kile ambacho anataka nini, anataka kukifanya.
Amekipenda.
Kwa hiyo wewe utakuwa umejisababishia.
Na wewe ndio umemsababishia yale.
Na kitu kingine hapo unatakiwa kujua kwamba uvaaji wako wewe unaweza kukukosesha mambo mengi sana. Yaani hata kama kuna sehemu ulikuwa unaheshimika, wale watu wataanza kuwataacha, hataendelea kukuheshimu tena, lazima tu wataacha au watapunguza.
Mhm. Wataacha. Mhm.
Kama sio kuacha kabisa, watapunguza kufanyaje?
Watapunguza.
Kukuheshimu, kwa sababu hiyo hapo unajishushia heshima au unajishushia hadhi. Hadhi ya mtu inatokana na mavazi yake. Sasa wewe watu wanaweza kwa wanakudharau, kwa sababu mbona mimi watu wananidharau, kwa nini wananidharau?
Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe.
Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe na haujui. Wewe unaona tu umevaa umependeza, lakini huo uvaaji wako unafanya ukadharaulika. Ndio maana siku hizi hata mahospitali au kwenye ofisi ukienda umevaa vibaya hawakuhudumii.
Mhm.
Kuna hospitali moja mimi nilienda, nilikuwa nimempeleka dada yangu, nimempeleka huko hospitali, lakini kuna mdada mwingine naye akawa anaenda kufanya, afu alikuwa anaumwa yeye mwenyewe.
Mhm.
Sasa anampeleka mtu, bora angekuwa anampeleka mtu, yeye ndo anaumwa, lakini alivyovaa mpaka sasa hivi dada kweli anaumwa, yupo serious, amekuja hospitali kutibiwa.
Anaumwa mwenyewe.
Kafika pale mapokezi, walimzuia kuingia. Dada, nenda kavae vizuri ndo uje wapi? Uje hospitali.
Uje huku.
Hatuwezi kukuhudumia mgonjwa upo katika hii hali. Uvaaji wake, yani alichokuwa amekivaa ni kigauni kifupi, alafu still kinampasua. Ile gauni haina mabega, haina hii mikono ya juu.
Mhm. Ndiyo.
Ipo imepita tu round, alafu imepita chini na inampasua juu.
Na mpasuo.
Anakuja hospitali kabeba na pochi yake.
Yaani mpaka wale waliokuwepo pale mavazi hakutibiwa kwa, akasema naomba unisaidie naumwa, akasema hivi siwezi nikakusaidia, nenda kabadilishe nguo uje.
Mavazi yasiyokuwa na maadili.
Unaona sasa hapo, na kama ulikuwa yani upo serious unaumwa, unaweza ukazidiwa huko ukiwa unarudi kwenda kubadilisha nguo, lakini angevaa vizuri.
Ndio. Ukiwa unarudi kwenda
Na kitu kingine cha kuepuka Teresia, kitu kingine cha kuepuka yani kama kwa uhuru wa uliopitiliza kwanza mwenyewe.
angepata matibabu. Mhm.
Epuka iko kitu. Kwa sababu ni kweli hela unatoa mwenyewe unanunua nguo. Lakini wewe mwenyewe tunasema vaje, yani ujiwekee wewe mwenyewe limitation. Ni kweli hakuna mtu anayekuforce anayekupa, sema mwingine hakuna anayenipa hela, hakuna anayesaidia kutafuta hela. Sawa, lakini angalia matokeo baada ya kuvaa. Akakuta mtoto mdogo pale. Unafikia anachukua lini?
Lakini
Atakuchukuliaje?
Kwa hiyo tuepuke uhuru fanya. Yaani uhuru uliopitiliza na hata kujiamini kwingine kuliko kupitiliza.
Uliopitiliza.
na of course yule dada alikuwa anajiamini sana. Unajua alikuwa anajiamini.
Umeona?
Sasa yeye anajiamini sehemu ambayo anaenda.
Yaani
Unajua kila sehemu kuna sheria zake. Hata hospitali kuna sheria, huwezi ukavaa hivyo. Huwezi ukavaa unavyotaka. Unavaa wanavyotaka. Kuna sehemu unaweza ukavaa unavyotaka, ila kuna sehemu ukienda inatakiwa uvae wanavyotaka nini? Wanavyotaka wao.
Wanavyotaka wao.
Ndio sema usijiamini sana.
Yeye hakujua kama
Na pia
Punguza kujiamini.
atazuiliwa pale kuingia. Hakujua kabisa. Yaani alijua anaenda anaingia, anaenda anatibiwa, anatoka.
Si mwingine anasema mimi nina hela, na hela yangu itanihudumia. Sasa kuna hivyo hospitali zingine kweli zina maadili sasa, hususan hizi ukienda za private, kuna wengine ni hakuji.
anajua labda akitoa hela.
So za private tu, hata serikali huwezi ukavaa hivyo. Yaani hata kama ningekuwa ni mimi ni nesi kweli nakuhudumia mgonjwa umevaa hivyo, mimi nasema wewe huumi ila unaigiza. Huwezi ukawa unaumwa.
Hapo turudi kule kule ambapo umesema kuwa kila nguo zina mahali pake pa kuvaliwa. Kuna nguo za kuvaa kanisani, kuna za msikitini, kuna za shuleni, kuna za baa na sehemu nyingine. Lakini pia watu inabidi tupunguze kufanyaje, kuiga na kufuata mkumbo. Pengine una marafiki zako ni watu wa kupati, watu wa kuvaa hivyo, wewe una maadili yako, umefunzwa kwenu, baki kwenye msimamo wako, baki kwenye mstari wako na maadili yako, sio kufuatisha.
Unajua hatukatai uwe na rafiki, lakini usiige mambo anayoyafanya. Yaani ukishaona rafiki yako yeye anafanya mambo
Uendelee, lakini kuigana matendo kunakaa pembeni, ila
mfano mimi
Kabla
urafiki unakaa
hapa
hujafanya lazima ufikirie kwanza kitu nikifanya kitaleta matokeo gani?
pale pale.
Yaani
Ndio.
yaani kwa mfano, yaani hata nikijichukulia mwenyewe mimi siwezi nikavaa kama alivyovaa. Siwezi mimi nikavaa, nimevaa ushungi, sijui nimevaa na kofia ndani, nimevaa sijui na nini. Siwezi. Yaani ni heri nikawa kichwa plain. Lakini sasa kwa sababu huyo rafiki yangu nikaanza kuiga uvaaji wake. Hapana, naweza nikavaa afu nisipendeze, au naweza nikavaa afu nikavaa vibaya nikaharibu watu. Sasa si bora asingevaa. Unajua kuna ile unaweza ukavaa nguo afu akasema sasa si bora asingefanyaje?
Bora asingevaa.
Bora asingevaa. Mtazamaji, mpaka kufika hapa tumefikia tamati ya kipindi cha Ulimwengu wa Mwanamke. Ni matumaini yangu kuwa umeweza kuelimika na kujifunza vitu mbalimbali. Umeweza kujua pia ni kwa nini kuna baadhi ya wanawake wanapenda kuvaa nguo ambazo hazina maadili. Umeweza kujua sababu zake na madhara yake. Natumai umeweza kuelimika na umepata chochote. Kulikuwa nami Arafa Ngondae pamoja na Matilda Ng'asi na Teresia Kipangula. Hadi wakati mwingine tena, usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ya Jumamosi.
Tayari.
Mwanamke jeshi kubwa, mwanamke mpambanaji, mwanamke anaweza.
Wanawake tunaweza. Unaweza ukavaa nguo ndefu na ukapendeza.
Wanawake live.
Ujinga na.